Bwana Yesu asifiwe. Sasa inatakiwa tuziondoe hizo njaa njaa, tushibe ili tutembee vizuri katika jina la Yesu Kristo. Naomba usome sifa hizo tufunge.
Tuanzie 1 au 8 hiyo.
Anzia mstari wa 8. Sikiliza, nimeanzia mstari wa 8 kwa sababu gani? Tunaenda kuchagua wazee wa kanisa na wahudumu, si ndio? Kule juu nimewaachia kina saa 8 na kina Mafuja. Waangalizi nimewaachia huko juu, maana ni maaskofu. Tutoka chagula ka askofu Isuhi, tunaenda kuchagua wazee wa kanisa pamoja na wahudumu, si ndio? Kwa hiyo ndio maana tumeanzia pale wa 8, maana tafasiri ya shemasi inasema ni mwangalizi wa kanisa, mtumishi. Tunaenda kuchagua watumishi wa Mungu wenye kulihudumia kanisa, sio waangalizi kama kina Mafuja na wangi bankola babagashika hehe. Soma.
CV za mzee na mhudumu.
Ndio.
Shemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili,
Ndio. Sio mwenye kauli mbili, amesema huku oshoka hai. Hapa nilikosea kiongozi huyo. Njoo njoo njoo. Hapa nimekosea. Unajua hapa ilitakiwa nikuambie hivi. Kauli mbili mbili. Haya nenda. Ulocha chacha oshika hali mchungaji. Joyce njoo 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 nimekumbuka. Kauli mbili mbili. Au anaanza tu akisema huku anasema huku. Ehe.
si watu wa kutumia mvinyo.
Si watu wa kutumia mvinyo. Kwa Kigiriki sasa wewe mvinyo hapa, hebu tueleweshe vizuri.
Oinos neos.
Onosheneoshi.
Oinos neos.
Haya hivyo hivyo. Ehe.
Tarudia.
Ndio. Tajulikana tu leo sasa
Si
tabia alilosanga mwarugesha.
watu wenye kutamani fedha
Sio watu wenye kutamani fedha, to rushwa rushwa tu, si ndio? Sikiliza Paulo anayevyoangalia, si mtu wa kutamani fedha. Yaani kiongozi alipo ametoa tu macho, si ndio? Kwenye hela ya aibu, tena ya aibu, rushwa hizo, eh?
ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamiri safi.
Kuna siri ya imani ambayo inatakiwa kiongozi uishike, ili mtu atakapokuja kuuliza habari za imani na habari za usafi wa imani hiyo na habari za kushibishwa imani usitikisike. Maana yake imani hiyo imejawa thabiti ndani yako, umejawa na nguvu ya imani. Sio mtu tunamchagua ni kiongozi halafu tunaendaenda anaanza kutuambia o Yesu atizile hamse mkole mpakwa kiongozi huyo, Yesu hakuja, mnadanganywa. Yaani imani yake ni ya dunia tu hii, anaangalia tu anaona. Kumbe huyu Paulo anasema asiwe kiongozi huyo. Aha.
Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi.
Hebu subiri hapo. Wajaribiwe kwanza hawa watu, baadaye waingizwe kwenye utendaji.
Ndiyo, kwenye utendaji.
Sasa tunawajaribuje? Kwa miaka mingapi au kwa siku ngapi? Haya, endelea kusoma.
Wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, huko ni
Wakiisha kuonekana kwamba hawana hatia. Sasa wewe mpiga kura umefanya tu mambo haya, niangalie mambo mangapi? Kufunga na kuomba na kuangalia hizi sifa. Wakiisha kuyatimiza hayo,
mstari wa 11.
Ndio vivyo hivyo.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu.
Ahana haiba tufungile hena adoshi tuchekaya. Sijui tufungie tu hapa hapa tutende nyumbani. Bwana asifiwe. Vivyo hivyo wake zao. Si unakakuta kama mama Naomi ka mke jamani, ka mzee wa kanisa, si ndio? Hebu rudia hapo.
Inasema vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji,
Ndio. Sio wasingiziaji jamani,
watu wa kiasi.
watu wa kiasi jamani. Kama mwanaume ukikapiga kofi la huku, piga na huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na siku mchungaji umeitisha semina, uwaite wote emalororo na bakeza hao, ila mimi nimesema waite.
Kwa sababu siku ambayo yamkini hayupo braza yangu Kisomba, tutamtumia mama Kisomba, si ndio? Ataimbisha hapa, si ndio? Kwa sababu mzee wa mke wa ambaye amewekewa mikono na Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Hey. Safi, eh? Mtu akikuangalia, kweli huyu ni mke wa mzee wa kanisa. Ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi hatuchaguagi mabachela. Ulule mubachela lulu ngunu. Nalika mwero mchungaji tukutule hasi. Sasa ndio na tumemchagua huyu jamaa huyu awe mzee wa kanisa huyu. Sijui kama ni ndaki. Jamaa huyu linakuja likosi pale na kitambi chake na mke wake. Ha? Samahani brother, lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine aliniambia ukiwa unahubiri usio unataja taja majina, ndio maana sitaji wengine na wataja, tutamaliza vizuri tu hao nao wataja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kosi pale mheshimiwa na mke wake, wameenda tu tofauti kidogo, wakaingia. Siku hiyo hayupo mchungaji, hayupo mzee wa kanisa, hayupo mhudumu. Yupo mhudumu, lakini ni nani? Ni huyu jamaa. Na huyo amekusana na mke wake, wanataka wapate suluhisho, wamekuta huyu jamaa. Halafu huyu jamaa mwenyewe ndio hivi kama mnavyomjua, akienda kazini ameenda jumla yeye, akiamua kula kwa mama ntilie ni yeye, labda kiumbali anakuwa anamfikiria fikiria bibi pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kosi amekuja na haja yake pale, ndugu yangu nakakuta sasa mhudumu wa kanisa asuluhishe ndoa, hajaoa, bachela, imba bachela, imba bachela ya PhD, PhD. Wanamkuta huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi kosi, pigia tu picha alivyo kosi na mke wake, unamjua, si ndio? Alafu akakuta huyu Yanki huyo amekaa pale, ndio mhudumu sasa. Sasa kwa tafasiri ya haraka yake ya macho haya utasema hakuna mhudumu hapa, unakula kona. Kakoni wira kina haka. Bwana asifiwe sana. Lakini kumbe Mungu anataka kupitia hapo kufanya nini? Ila sisi hatuweki bachela. Alafu bahati nzuri watu wanaoa sasa hivi, wazee wa kanisa wanaongezeka kwenye manalo, si ndio? Tumepata mwingine kesho, sio mzee wa kanisa lakini huyo sawa, baadaye sawa. Kwa hiyo wapo, endelea.
Sifa nyingine ya huyo mke wa mzee, waaminifu katika mambo yote.
Sifa nyingine ndio, yaani ni mwaminifu katika mambo yote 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 ya kiroho, yote ya jamii, yaani yeye yote ni mwaminifu. Kuna wake wengine wazee wa kanisa wanapiga chenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga chenga hatari, yaani mpaka mume wake anampiga chenga. Sasa unategemea huyo tumuweke kuja kuongoza nani? Yaani nawaambia kabisa, natolea mfano kabisa halisi. Hata kama ikionekana ni Mama Fita ameshinda uwenyekiti, lakini hizo sifa hana. Piga piga piga, usiangalie uso weupe, utakula magunzi. Kwa sababu huyo siku moja tutatarajia tuwaite wadada atoe semina. Kasingiziaji sio kaaminifu, halafu kameitisha semina, mchungaji kimeahe nao kapiga chenga. Ina maana na hawa kanaowaitisha kwa semina kana kaseminishaji kama piga chenga, na wao watakuwa wapiga chenga. Aha.
Mstari wa 12, mashemasi na wawe waume wa mke mmoja.
Wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Mstari wa 13.
Acha huko, tumeshamaliza. Funika kabisa Biblia yako, kaa kwa utulivu vizuri. Usifunike, kuna nanili ya kutia moyo viongozi hapa. Tamalizia tu hapo. Viongozi, awe ni mke, awe ni mme wa mke mmoja. Ila haya nimeshayasema vizuri, asiwe njingi njingi, maana njingi njingi ndio anaambukiza huko na mke wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na mke ili hata kama anaposimama hapa anawashawishi kina Jose ambao hawajaoa, wamekalia kwa wanafurahia tu harusi za wenzao, basi awaambie natakiwa una ufunge ya mke mmoja, kwa sababu tayari wewe kiongozi una mke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotufelisha sisi viongozi, unakuja unasimama hapa, inatakiwa uwe na mke mmoja, kashobe winako kangiselama kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo unaposimama hapa kuwatia moyo kina Jose hao ambao wamechoka kufurahia harusi za wengine, na wenyewe watoke hapa wakachague, asiwe naye.